Jamani, mnataka niolewe au?
Yes. Kwa mujibu wa ile clip alikuwa anasema umeolewa.
Sasa siendo kasema. Muulizeni alosema. Marhaba, ujambo?
Si jambo za kwako.
Nzuri.
Na naona mwaka 2026 umeuanza vizuri sana, umeachia nyimbo. Sijasikiliza sana japo kidogo, lakini inaonekana ni nyimbo nzuri sana.
Yeah. Nimeachia wimbo wangu ya.
Ulikuwa kwenye wakati gani wakati unaandika ile nyimbo?
Nilikuwa kwenye uwepo wa Mungu sio kuwa wa kawaida. Nilikuwa kwenye lile wingu la uwepo la kimungu isivyokuwa kawaida. Ndio nikapata hii message ya Mungu wa mbingu za mbingu.
Sawa mamangu, inaonekana unafanya kazi kimkakati sana, au pengine kuna sehemu unapata ruhusa ya kufanya, kwa sababu hauachii nyimbo nyingi, lakini ukitoa nyimbo inakuwa kweli nyimbo.
Hiyo ni faida ya kumsikiliza Roho Mtakatifu kwamba wakati ufanye wakati usifanye, imba hiki hiki usiimbe basi.
Hiyo ndio sababu pekee.
Nimejifunza sana na saa hii. We nitaenda tu na wingu la kimungu, nitamsikiliza Roho Mtakatifu anachotaka nitafanya, hataki sifanye.
Ndio. Sawa mamangu, kwenye hiyo hiyo Roho Mtakatifu ambapo anakuruhusu ufanye kitu, pengine Roho Mtakatifu atakuruhusu 2026 ufanye kazi na watu wengine ambao uko nao kwenye tasnia yako ya gospel.
Mungu anaweza kaniruhusu, wale atakao waleta Mungu nitafanya nao. Yeah.
Sawa mamangu, kikubwa zaidi ambacho nataka nikifahamu kutoka kwako au mashabiki zako au pengine wa Tanzania wanatamani kufahamu kutoka kwako ni kuhusiana na andiko lako la jana. Pengine labda hali ya mkataba ilikuwaje wakati sasa unausaini?
Mkataba ulikuwa kawaida tu miaka 5 tumalize. Kama tunaweza kuendelea basi tutaendelea. Tutaitana tena, tutakaa upya tuanze turenew mkataba, lakini hawakuwahi kufanya hivyo, wala hata simu yao wala hata kufanya chochote, wala malipo hakuna wala nini, wamenyamaza kimya. Utafikiri walikuwa wananisaidia kutunga nyimbo, utafikiri walikuwa wananisaidia kufunga na kuomba. Kwa hiyo wakaona ni halali yao. Wakajimilikisha basi.
Na baada ya mkataba kuisha, sasa mkataba umemalizika, wewe kama wewe pamoja labda na management yako nyingine mlifanya jitihada zozote za kusema kwamba bwana tumemalizana, tuongeze mkataba au hatuongeze, nipeni stahiki zangu?
La kwanza mimi sikuwahi kuwatafuta, wao ndio walinitafuta. Na mkataba ulipoisha wakasema wataniita tukae tena, hawakuwahi kuniita. Tukasubiri kwa uvumilivu, hakuna. Sasa sisi tumeamua sasa tuwatafute wao ili watueleze kwa nini walinyamaza kimya na kwa nini malipo yangu sipati. Hivyo. Lakini tumejitahidi kuwaita, hawataki kupokea simu.
Sawa.
Nimetuma email hawataki, hawajibu. Mpaka tumeomba msaada COSOTA. COSOTA wamejaribu kumuita Seven Moshi ambao wakala wao wa Sony, lakini hakurespond. Mara ya pili hakurespond, ameamua. Kwa hiyo tukaamua kutafuta sasa serikali tusaidie.
Yes.
Na tumeshaonana na mheshimiwa, tumeshamueleza mheshimiwa waziri wa michezo.
Ndio.
Mheshimiwa Makonda
Na amesema yeye kwa upande
analishughulikia, maana ni wizara yake.
Yes.
Amesema nitalishughulikia.
Sawa mama.
Kwa hiyo furaha yangu ni kwamba serikali imesikia na itanishughulikia, itanisaidia.
Ndio. Sawa, inaonekana mwenye furaha sana kwa sababu
Sana sana. Mimi kwanza mheshimiwa tu kupokea simu yangu nikamueleza, akasema tutahakikisha tunashughulikia. Mimi naamini sasa hata wasanii kwa wakati huu usilaze damu kwenye hilo eneo, kwa sababu wizara iko tayari kutusaidia.
Yes. Ndio. Watashughulikiwa sana matatizo yao. Kuwasaidia. Sawa mamangu, pengine kutokana na andiko lako au kwa mujibu wa andiko lako, kwa nini ulikaa miaka yote hiyo bila kudai stahiki zako kwa haraka hivyo?
Ni long story kwa sababu nilifanya kazi na management nyingine, hiyo ndio tulienda nayo kule. Lakini nilipopata management nyingine nikaamua kunisaidia.
Sawa mamangu, kwa stahiki ambazo unadai pengine kwa makadirio zinaweza zikafika shilingi ngapi?
Tulia kama ulivyo. Hivi hesabu hiyo miaka 10 na ngapi? Kama 15, 16.
Yes.
Basi tumemaliza hizo hesabu.
Nyimbo karibuni 30 na 37.
Na 7.
Hela nyingi sana. Pengine ungekuwa mbali kiuchumi tofauti na uliko sasa.
Sio mbali padogo.
Yes.
Wewe unajua muziki unausikia. Si unaona Mondi yule pale yuko karibu.
Na kweli na nyimbo zako huwa zinafanya vizuri sana, kwa hivyo
Yuko mbali. Na kuuliza, Mondi si yule pale unamwona yuko karibu, yuko mbali.
mbali. Yes.
Muziki ni maisha. Ukipewa stahiki zako ni maisha. Watu tunataka kumjengea Mungu makanisa, lakini unashangaa hela yako imeshikiliwa na watu. Hiyo kitu sio sawa, lakini naamini serikali sikivu itatusaidia.
Na sawa.
Tayari imetuahidi itatusaidia. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo hatua kubwa.
Na ombi lako kubwa kwa sasa ni serikali kusaidia na upate stahiki zako kama vile ambavyo
Ombi langu kubwa serikali itusaidie, nipate stahiki zangu. Na uzuri waziri wa wizara husika
Yes.
ameitika na amesema tutalifanyia kazi, tutahakikisha stahiki zako zinapatikana.
Amelisikia.
Kwa hiyo Naipenda Tanzania.
Sawa mamangu. Wasanii ambao wako kwenye tasnia hii ya muziki, aidha wa gospel au wa nyimbo za Bongo Flava, wana nini wajifunze kutokana na ile ambalo wewe limekukuta?
Cha kwanza wawe makini sana na watu wanaofanya nao kazi, hata kama wakiwa karibu waje wawe nao makini sana. Na kila mwanamuziki sasa labda mimi niseme tafuta mwanasheria kwanza.
Ndio, kabla ya kutafuta meneja.
Yaani kabla jua huna meneja tafuta mwanasheria.
Yes. Sawa mamangu, nisikuchoshe. Swali langu la mwisho. Kuna clip ambayo ilikuwa inatembea ni ya mchungaji kama sikosea. Sema ni kweli umeolewa?
Ari ari ari, niliolewa lini? Jamani, mnataka niolewe au?
Kwa mujibu wa ile clip alikuwa anasema umeolewa.
Sasa siendo kasema. Muulizeni alosema.
Wewe musika
Aliyokamatwa na ngozi ndio mwizi wa ng'ombe. Mimi nimeongea.
Haujaongea sasa.
Sasa kwa hilo swali hata kulijibu kwenyewe nitashindwa kulijibu kwa sababu mimi sijasema.
Ndio. Kwa hivyo haujaolewa na yule.
Sijawahi kuolewa. Sio na yule. Sijawahi kuolewa na mwanaume wote chini ya jua. Sijawahi kuolewa.
Sawa mama.
Full stop.
Sawa mamangu, asante.